Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania, tuko hapa na Wabongo pamoja na mwanadada Zuchu. Siku ya jana niliweza kukusogezea, ilikuwa ni Zuchu aliposti, ilikuwa ni kipande cha wimbo ambao unaitwa Nimechoka. Aliachia kama kionjo tu, lakini kile kionjo kikafanya vizuri kweli kweli. So Zuchu alikuwa anawashukuru mashabiki zake kwa kuweza kusapoti na akasema kwamba asanteni kwa kufanya kilio changu kugeuka kuwa pesa, kwa sababu ule wimbo aliutoa kama kulia kutokana na yeye kutangaza kwamba ameachana na Diamond Platnumz, so akasindikiza na hicho kionjo cha wimbo wake ambao ni track namba 11 kwenye albamu yake ambayo inakuja soon. Unaona bwana. Kwa hivyo akasema nilikuwa sina hata mpango wa kutoa hiki kionjo, lakini kanibidi tu kutokana na maumivu ambayo nimepitia kwa wakati huu. Sasa kuna shabiki mmoja akaja akasema, wewe si umesema mlikuwa kwenye makubaliano, sasa umeumizwaje? Hebu muache kiki za kingese. Unaona bwana, akatukana pale. Zuchu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Happy, kwa sababu huyu ambaye amecomment hivyo anaitwa Happy Donald. Sasa Zuchu akaja akamwambia Happy, anasema mngese ni wewe. Sasa watu hapa wamekuja na kuanza kulalamika kwenye peji mbalimbali, wamechukua zile comment na kuja na kuanza kuzidiscuss hapa. Watu wanasema kwamba msanii ni kioo cha jamii, inakuwaje msanii unakuwa na matusi hivyo? Huyu anasema kwamba msanii ni kioo cha jamii, hakutakiwa kumrudishia. Huyu akaja akasema kioo waga kinavunjika pia, kwa sababu kwamba kioo kilipasuka Mbeya, kwa sababu kwamba naye ni binadamu jamani, kwa sababu kwamba jamii ndo hiyo sasa ina type matusi. Anasema kwamba na kama unavyojua sifa ya kioo ni kuaksi, kwa hivyo kioo nacho kina aksi matusi ya jamii. Huyu akaja akasema kwamba we kuweza kuvumilia jamani, kwa sababu kwamba ila kweli bwana unajibuje mambo ya kipuzi? Anasema si angenyamaza tu kuonesha ukomavu. Huyu akaja akasema kwamba utoto ndo shida, kwa sababu kwamba msichana msidhani harusi yangu mtakula mara mbili, ni unachukua sahani alafu unanyolewa jamani. Huyu akaja akasema kwamba kizuchu kina matusi hicho, anasema sijui eti akisikiziwi vizuri. Huyu akasema kwamba sasa kuseksi imeingilianaje hapo? Kwa sababu kwamba wasanii wote wana matusi, mwacheni mdada wa watu jamani. Kwa sababu kwamba mbona kuachwa, si aliyataka yeye kuyaleta mitandaoni kuwa ameachana na Nasibu au? Kwa sababu kwamba sasa aliyemtukana mwenzie haujamuona, yani kiki zake yeye zinamuhusu nini? Mmoja akaja akasema sijaongelea kuachwa ndugu yangu, rudia tena kusoma. Kwa sababu kwamba mdada ukikazwa vizuri, yani ukarizishwa vizuri, anasema hauagi na hasira za ajabu ajabu. Alafu mtoto wa kike kutukana tukana hovyo ni upumbavu wa hali ya juu. Mtoto wa kike unatakiwa kuwa na stara. Huyu akaja akasema pia kwamba wasanii ndio wanasemaga ni kioo cha jamii, ona sasa hiki ni nini? Kwa sababu kwamba kazi ya kioo ni kuaksi, anasema kuonesha kile unachotaka kuona na hakidanganyi. Kwa hivyo ukionesha sura yako utaiona sura yako na sio ya mwingine, na ukionesha tusi utalipa tusi. Kwamba na ukionesha tusi utalipa tusi. Hilo hilo anasema pumbavu wasanii nao ni binadamu. Huyu akaja akasema kwamba kwa hivyo alivyo wajibu ni sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo aliyeanza amefanya sawa. Unaumizwa na maisha ya Zuchu na drama zake ikiwa hauna hata 50,000 benki. Huo muda wa kutukana wasanii Instagram ungewekeza kwenye kazi. Halafu amejibiwa huyo mmoja, lakini mpo wengi wa namna hiyo. Huwa anasema huwa tu wasanii wanavumilia sana. Huyu akaja akasema endeleeni kumchokoza dada yake, kwamba endeleeni kumchokoza dada yake wa kazi. Kwamba dada yake wa kazi, okay. Huyu akasema pia kwamba ifike mahali jamani wasoma comment tuanze kulipwa. Kwa sababu kwamba haka kabibi bwana ndio maana Mbeya walikapiga mawe. Huyu akaja akasema hao wa Mbeya wanachoma watoto wadogo, kwamba wanaochoma watoto wadogo kwa kukosa akili wenyewe. Anasema kwamba kwa hivyo kwa Zuchu hata sikuona ajabu. Kwa sababu kwamba wakati wanakubaliana walikuwa ni wawili, Na wanalala wawili wawili. Anasema hayo mambo hayatuhusu sisi, sisi tunamtambua kama msanii wa WCB, huo upuuzi mwingine ni juu yake. Kwa sababu kwamba bora wewe umesema hivyo, sasa kuna huyu mpuuzi wao kwamba sasa kuna huyu mpuuzi kwamba sasa kuna huu upuuzi wao wa kuachana unamsumbua kama anaishi nao vile. Huyu akaja akasema budget ya chakula na vinywaji tayari, bado mume mtarajiwa tu. Huyu akaja akasema kwamba hebu tuletee shemeji na wewe. Anasema tushachoka kila siku kasa kwamba Zuchu bwana usituchoshe. Anasema ndio maana umesema wewe si wa kwanza kuumizwa. Sasa makasiriko ya nini? Ushawahi kuona Mondi anadumu na demu? Amewaacha warembo kibao. Sembuse wewe Zuchu, watakuja wengine. Anasema kwamba aliyekwambia tulikwambia sisi. Anasema penzi alichukui mwaka hilo, lakini ukatuona sisi wakuja. Yakaja akasema kwamba akajua kukomaa na Mondi aisee, wacha tuchambe, ila Mondi asipomuoa nitamtusi sana, sitaki ujinga mimi. Au yakaja akasema kwamba ila Zuchu bwana hata atazurura sana. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Happy, kwa sababu kwamba ila Happy bwana sio kinyonge, kwa sababu kwamba Happy ana stress. Pia akasema kwamba ila kaongea ukweli dada wa watu, kwa sababu kwamba Zuchu sasa hivi ukimwambia mambo anakujibu anaona unamtusi. Pia akasema pia kwamba kama hasira, anasemaje huyo? Anasema kwamba kana hasira kama vile kana mimba changa. Huyu akaja akasema kuwa kioo cha jamii ndo utukane na utulie. Anasema kwamba wewe uwe kama jiwe. Kiki zao hazina maana kabisa. Tumewachoka kwa sababu kwamba unakuta Zuchu anaongea huku anampikia Diamond chapati na maini za kuomba arudiane. Anasema kwamba king'ang'a huyo hawezi kuachia mjengo kirahisi, atapambana mwanzo mwisho.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.